Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza CSS na katika video hii ya leo tutaendelea pale tulipoishia katika video iliyopita. Bado tupo katika kipengele cha fonts katika CSS na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kutumia fonts mbalimbali katika maandishi yetu kwa kuvuta HTML element zetu ambazo zinakuwa zinabeba maandishi, mfano heading 1, paragraph na element nyingine ambazo huwa zinabeba maandishi na kufanya nazo kazi kwa kuweza kubadilisha ile font family ya hayo maandishi yetu ambayo yanakuwa ni display katika web page zetu. So katika video iliyopita kama umeshaangalia, tuliweza kufikia hapa ambapo tuliweza kutumia properties hii ya font family kuweza kubadilisha aina ya font ya heading 1 yetu hapa. Leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na font style, font size, font weight. Tutaenda kuona zote hizo, lakini pia tutaenda kukazia na kuzungumzia kuhusiana na fallback fonts. Muda sio mrefu hapa ni kitu gani na kinamaanisha nini. So tuliweza kubadilisha font kama hivi ambavyo unaona, labda niweze kukuonesha hapa. Mwanzoni tukiondoa hii properties ya font hapa, heading 1 yetu inaonekana hivi by default. Font ambayo inatumika katika browser hii ya Chrome inatupatia muonekano huu. So kama unahitaji kubadilisha muonekano wa font zako na kuweka font za aina nyingine katika maandishi yako, basi moja kwa moja unatumia hii properties ya font dash ama minus family na kisha unaweka value. Na tuliweza kufahamishana kuwa ni muhimu katika value kuweza kutumia font family zaidi ya moja, kwa sababu inatokea muda mwingine katika hiyo browser, pengine web page yako inakwenda kudisplay ama katika hiyo computer inakosekana hiyo font ambayo umeiweka hapo idisplay maandishi yako. Sasa kama imekosekana, inabidi tuwe na backup font ambayo itaenda kudisplay ikitokea imekosekana ile ya mwanzo ambayo tulihitaji maandishi yetu ya display katika font hiyo. Na ndio maana tunatumia font zaidi ya moja hapa kuweza kufanya kitu hicho kisijitokeze kukosekana font ambayo ya kudisplay. Na mwisho wa siku katika hiyo value, mwisho tunamalizia na ile generic family ya hiyo font, ambao kama hapo unaona hii ya kwanza value yake tumeweka font ya kwanza hii Courier New, font ya pili Courier, alafu hii generic font family ya monospace ndio group yake. Lakini hii value ya pili Franklin Gothic Medium, alafu inafuata font ya aina nyingine Arial Narrow, kisha inafuata font nyingine Arial. Maana yake una uwezo wa kuziweka zaidi ya moja, zaidi ya mbili, kama hivi ambavyo unaona hii value ya kwanza just imetumia mbili tu hizi fonts, then ikamalizikia na ile generic font family. Lakini hii ya pili imechukua font hizi takriban nne kama sikose. Wacha ni click hii value hii ya pili kama hivi ambavyo unaona. Okay? Hii imechukua aina za fonti tatu. Inaanza na Franklin Gothic Medium, jina la font hiyo. Unaweza kusearch uka download kama hupo nayo katika kompyuta yako na ukaona the way ambavyo ina display. Lakini pia kuna Arial Narrow hii ya pili. Ikitokea hii haifanyi kazi katika hiyo browser pengine ilipofunguliwa hiyo web page ama katika hiyo computer haipo installed vizuri hiyo font, basi itakwenda ita display hii Arial Narrow. Okay? Lakini kama hii nayo haitoweza kufanya kazi, ita display hii Arial katika hayo maandishi, na ikitokea hii haifanyi kazi, basi itaenda kukutana na generic font family ya hizi tulizoweka ambao ni sans serif. Kwa hiyo itaenda kuangalia kuna hati gani ambazo zipo katika group ya sans serif na zi display katika hayo maandishi. Nadhani umeweza kupata hiyo concept. Na ukiangalia sasa hivi hapa katika maandishi yangu heading 1 yamebadilika, yamechukua hii sans serif hapa. Mwanzoni ilikuwa kuna serif, ndio default font ambayo browser yetu ya Chrome ina display heading 1 zetu, lakini sasa hivi kwa vile tumeweka font family tunahitaji Franklin Gothic Medium, tayari tunaona hapa ina display ikiwa katika generic font family ya sans serif ambayo ni Franklin Gothic Medium. So nadhani umeweza kupata hii concept katika hii properties ya font family. Wacha tuendelee mbele kwa kuweza kuangalia vitu vingine ambavyo tunahitajika kuweza kuvifahamu. So niliweza kugusia kuhusiana na fallback fonts, okay? Hii inatusaidia sisi kama nilivyotangulia kusema huko awali kutengeneza backup fonts. Ikitokea baadhi ya fonts hazifanyi kazi, basi hii browser yetu ijaribu kuchukua zile font nyingine ambazo tumeweka ndizo ambazo zifanye kazi, zi display katika hayo maandishi. Nadhani tumeelewana pale, kwa sababu inatokezea hamna 100% fonts ambazo zipo salama katika kufanya kazi katika browser zetu. Kuna sometime inatokea font hazipatikani, hazipo installed vizuri katika browser zetu, so ni vizuri kuweza kutumia fallback fonts. Unaweza kutumia font moja tu, lakini haishauriwi sababu ndo kama hivyo inaweza kutokea hizo mistake. So tuachilie na issue hizo, lakini pia kuna best web safe fonts. Kuna fonts ambazo tayari zimepewa kipaumbele kuweza kutumika kwa sababu zimekuwa zikipatikana sana takriban katika device nyingi, katika web browser nyingi zimekuwa zinapatikana. Miongoni mwa hizo fonts, wacha nikuoneshe hapa, ni pamoja na hizi ambazo nimekuwekea hapa, utaziona muda sio mrefu. Miongoni mwa hizo ni hizi hapa, kuna Arial, kuna Verdana, kuna Tahoma, kuna Trebuchet. Sasa hizi ni font ambazo zipo salama kuweza kutumia, manake mara nyingi huwa zinapatikana. Okay, kwa unaweza kufanya nazo kazi mara kwa mara ya kusaidia wewe kuondoa ile issue ya kuweza kukosekana kwa font ambayo unahitaji kuitumia. So kila font ambayo unaiona basi uko na wewe kwako uitumie tu, na kama utaitumia basi tumia, usisahau fallback fonts kwa sababu zinakuwa sio sana kuweza kupatikana muda mwingine, lakini hizi kidogo zimepewa asilimia kubwa kuweza kutumika na kuweza kupatikana katika browser zetu. Kwa hiyo nadhani utaweza kuona hapo jinsi gani ambavyo utaweza kutumia hizo fonts katika maandishi yako katika web page ambazo unaandaa. Na pia la kuzingatia unapotengeneza website, kitu cha mwanzo kabla ya kuihost ile website yako, kuipublish na ikaweza kutumika, hakikisha basi umejaribu katika browser tofauti tofauti na vifaa tofauti tofauti, kwenye simu, kwenye kompyuta, kwenye browser mbalimbali, Firefox, Mozilla, Google Chrome, Microsoft Edge. Angalia, je, zinafanya kazi fonti zako? Na siku zote usisahau kutumia fallback fonts. Mimi nadhani katika maelezo hayo yanajitosheleza na umeshapata baadhi ya concept muhimu za kuweza kuzingatia katika kuzipa fonti fulani hizo text zako katika web page ambazo utakuwa unaandaa. So ukiachilia hapo, wacha tuingie sasa katika properties nyingine ambayo ni ya font style. Tumeshaona jinsi ya kuweka font, sasa tunahitaji kuona properties nyingine ambayo inakwenda kwa jina la font style. Properties hii sana inakuwa inatumika kuweka maandishi yetu italic katika CSS. Okay. Tunafahamu kwa wale ambao tumeshajifunza HTML katika video zangu katika channel yangu ya YouTube, tulikuwa tunaweka kule italic kwa kutumia element za HTML kule, lakini pia una uwezo wa kuweka italic katika CSS, ukaweka bold, vyote unaweza kufanya kwa kupitia CSS. Sasa tunatumia hii font style mara nyingi properties hii kuweka italic maandishi yetu, lakini kuna value kubwa ambazo zinatumika hapa, kuna normal, kuna italic na oblique. Tutaenda kuziona hapa. Kwa mfano, wacha tuchukue paragraph sasa hivi, selector yetu, then tuweke hiyo properties ya font minus ama dash style. Okay, not size, style. Okay, so kama unavyoona hapa tumeletewa value zake, kuna italic, kuna normal na kuna oblique. Unaweza kuzitumia. Mfano nikiklik hapa italic inachukua value italic. Kwa hiyo paragraph yangu ukiangalia sasa hivi imekuja na italic style hiyo. Kwa mfano hapa nikiondoa, ama wacha nitumie hii normal uone sasa hivi hapa itakapokaa normal. Normal inaenda kuweka ile default ambayo browser inatupatia ama ile body yetu tumeweka normal. Okay, kwa mfano kwenye body unaweka maandishi yako yachukue style fulani katika ile element yako ya body. Kwa hiyo maana yake maandishi yote yatakayofuata humo ndani ya body yako ya web page hiyo yatakuwa katika style hiyo. Lakini ikitokea katika paragraph mojawapo umeweka style yake, maana yake itavunja ile style ya body na itachukua style ambayo umeweka hapo katika hiyo paragraph ama heading. Kwa hiyo haitofuata ile kule juu. Sasa hapa kama ukiweka normal na kwenye body uliweka ichukue italic font zako zote, basi itachukua normal hii paragraph ya hapa. Angalia hapa, unaona sasa hivi normal ipo kawaida tu, lakini tulipoweka italic, angalia effect ambayo inatokea katika maandishi yetu hii paragraph katika web browser yetu hapa italic. Okay, umeona tayari zipo katika hali ya italic. So hii font style inatumika kuweza kubadilisha maandishi yako kuweza kuweka katika style fulani. So nadhani umeweza kuona namna gani ambavyo utaweza kutumia hii properties ya font style kuweza kuweka style tofauti katika maandishi yako. Na kama unavyoona tumeweka italic, yamekuwa yanaonekana vizuri maandishi yetu katika hii paragraph hapa. Labda unajiuliza na ile oblique inafanya kazi vipi? Ile ni kama italic tu, lakini kidogo ipo not supported sana katika hizi browser. Kwa mfano nikiweka hapo oblique, utaona oblique, angalia the way ambavyo imekuja ile italic, lakini haijawa italic sana kama tukitumia ile yenyewe italic. Kwa oblique inatumika kama italic sometime, kama hivi ambavyo unaona. So nadhani unaweza kupractice huko na ukaona zaidi the way ambavyo zinaleta effect tofauti tofauti, style mbalimbali zinatupatia. Wacha tuweke na hii heading 1 tuipe nayo font style yake. Wacha tuingie hapa. Okay, font dash ama minus style sawa sawa na let's say italic nayo. Umeona heading 1 yetu ipo katika style ya italic sasa. So unaweza kutumia hizo properties na kuweza kuweka style mbalimbali. Then ukiachilia na hiyo font style, kuna font weight, nayo ni properties inayotumika pia katika fonts zetu. Kwa nitaandika mimi hapa font dash ama minus weight na utaweka value. Na value unaona hizi ambazo tumepatiwa na VS Code editor zinaanza nambari kwanza 100, alafu hapa kuna maelezo yake. Hii 100 ni thin, okay? Lakini 200 hapa kwa mfano nikishusha hapa 200 unaambiwa ni extra light, ultra light, lakini 300 ni light, 400 ni normal, 500 ni medium. Kwa hiyo hapa sasa hivi zipo katika normal, maanake zipo kama 400. Okay, value yake zipo katika normal, hatujaika weight yoyote, lakini hii ni medium, alafu semi bold 600, bold 700, extra bold, ultra bold. Manake kuna bold na extra bold. Kuna black, nadhani unafahamu hizi ambao ni heavy na kuwa imekoza sana. Sasa kuna bold ambao same kama hii 700 hapa ambayo inatupa bold, lakini unaweza kuandika tu bold instead ya kutumia hizi value huku. Kuna bolder ambayo ina specify weight ya hiyo first bolder yako, then inherited value. Kwa mfano acha tutumie bolder ama let's say tutumie bold kwanza. Enter, tayari value yangu bold na paragraph yangu imekoza sana kama hivi ambavyo unaona. Font weight yake ipo bolded na imeonyesha kuweza kukoza. Na hii font weight tukitumia huku katika heading 1 hutaweza kuiona vizuri kwa sababu tayari heading 1 ama zile headings zinakuwa tayari zipo bolded, na ndio maana hutaweza kuona ile effect. Kwa hiyo vizuri ukajaribia katika paragraph utaona effect yake. Na tukitumia ile bolder, unaona kama huoni effect ikitokea, lakini tayari bold inakuwa imekoza zaidi kuliko ile bold ya kawaida. Pia unaweza kutumia zile nambari, pengine ukatumia 600 ambayo hii inakuwa ni medium. Ukitumia 400 ni normal, na kwa kama hamna change ambayo imetokea, umeona default ile. Lakini ukitumia ile 900 inakuwa bolder kama hivi ambavyo unaona. So unaweza kupractice na ukaona font weight the way ambavyo zinafanya kazi. Then ukiachilia hiyo, kuna hii properties nyingine ambayo ni ya font variant. Ukiandika hapa font dash ama minus variant, okay, unaletewa hii hapa. Hii ina value kadhaa, kuna normal, kuna na small caps. Ukiweka normal ndio hiyo ya kawaida, lakini ukiweka small caps, angalia katika heading 1 yangu katika hii browser yangu hapo itakavyo change. Sasa hivi inaonekana hivi. Nikiweka small caps, ume notice change ambayo imetokea. Sasa hivi ipo hivi, okay? Herufi kubwa zote imechukua, lakini zile herufi za mwanzo ambazo tuliweka ni kubwa zimechukua kubwa. So hii small caps nadhani umeona the way ambavyo effect inayoleta. Subiri nikuoneshe, Control Z kurudi mwanzo kabla ya kuweka style hii ama kuweka hii font variant. Angalia sasa hivi inavyoonekana. Hii F na P ni herufi kubwa katika haya maneno yetu hapa, lakini haya mengine ni madogo. Sasa small caps inachokwenda kufanya, herufi zetu zote zitakuwa herufi kubwa, lakini hizi ambazo ni kubwa katika haya maandishi yetu zitaonekana kwa ukubwa. Angalia sasa, naweka ile font variant ambayo ni small caps. Umeona sasa hivi nimeweka hii hapo the way ambavyo zinaonekana, F na P zikionekana kubwa ki mwili hivi, I mean ki display, lakini hizi nyingine zinaonekana kuwa ndogo ndogo, but zote ni herufi kubwa. Nadhani umeona hiyo effect ambayo inaleta hii font variant. Kwa hiyo unaweza kujaribu na ukaona uko small caps, ukajaribu hiyo normal ukaona normal inavyokuwa, default ile hivyo. Hizi pengine usione sasa hivi pa kuzitumia, lakini utakapokuwa unatengeneza zile website, web page zako katika ku style na kuweka zile web page zako kuwa attractive, zenye kuvutia, zenye muonekano tofauti, basi utajikuta tu automatic unahitaji kutumia properties fulani kuweza kufanya kitu fulani kionekane tofauti. Kwa hiyo utakuja kuzitumia hizi properties, pengine sasa hivi utaona kama huoni faida yake kuweza kuzitumia. So leo nadhani tuishie hapa katika video hii. Katika video ambayo itafuata tutakuja kumalizia katika kipengele hichi cha font ili tuweze kuendelea mbele. Kuna properties nyingi katika CSS ambazo hatujazigusia bado, ambazo zinahitajika kuweza kujifunza, ni muhimu pia nazo, kuna vitu vingi sana. So like video hii, share na wengine wapate kujifunza, subscribe channel yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe, na usikose video ambayo itafuata. Tutakuja kukamilisha kipengele hichi cha font na kuendelea mbele katika properties nyingine. Asante.